Gospel. And when the time came, the book of Mark chapter 10 verse 3, the Bible says the Son of Man will be betrayed. And the word to betray is means is to expose somebody to danger. Many times you might have been betrayed in your life. You've been exposed to ridicule. You've been exposed to condemnation. Bible says three things that will happen, that he's going to be betrayed, he's going to be condemned to death, and the other thing, they are going to kill him. I don't know if there's somebody who has killed your vision. As we remember Christ the King, I want us to read from the book of Mark chapter 14 verse 10. That's our key verse. Mark chapter 14 verse 10. Mark chapter 14 verse 10. Mariko Mtakatifu. Mariko Mtakatifu. Mark chapter 10. Mark chapter 14 verse 10. Betray him. Father, in the name of Jesus, we want to thank you. As we listen to you, King of Glory, how we go. You might think that somebody betraying you is doing you a bad thing. Hivyo ndio mara nyingi tunaangalia mtu anapokuhini sana sana tunaona amefanya kosa, lakini saa zingine ni vizuri mtu akuhini, ni vizuri mtu akuendee kinyume, ndiposa akusukume kwa baraka zako. Amen. Ndiposa afanye nini? Akuweke kwa your destiny. When they thought that doing away with Jesus Christ, it was the time for the fulfillment of the prophecy. Ilikuwa wakati wake umewadia wa yeye kutuokoa kama sisi. I want also to submit to you that Christ knew that he is going to be betrayed. And he never prayed for these people to die. Lakini sasa unajua huyu anaenda kutenda mabaya na wewe unamkasirikia. Unamkasirikia kwa nini? Kula naye kwa meza. Amen. And on the table, he called the 12 disciples. And Judas Iscariot was among them. In the upper room, Christ invited his disciples for a memorable meal. When he invited them in Mark chapter 14, somebody for a job opportunity, who is your competitor? Friends, I want to assure, to invite you and urge you ya kwamba mambo yanapoenda vibaya, hapo ndipo unafaa uangalie nani? Kristo. Kristo aliangalia baba yake wa mbinguni na akawaita wote wakakuja kwa meza na akasema ya kwamba take it, this is my body. The body here means the flesh of Jesus Christ that was going to be spat on. Mwili wa Yesu Kristo unaenda kudungwa, kupigwa na mijeradi, ule mwili unaenda kuambwa kwa msalaba. Huo mwili ndio tunasongea siku ya leo. He tells us that a new covenant I give you, family, to invite him in our destinies. So hata kama mtu ataenda kukuwazia mabaya, wewe umeialika nani? Kristo siku ya kwanza ya juma. Na unapofanya hivyo, wale wanaokuhini wanafanya kazi ya bure. Mungu anaenda kukupigania. We want to remember our beloved God through the blood of Jesus Christ. Tunataka damu inayotusamehe, damu inayonena makuu makubwa ndani ya maisha yetu. Damu hii ndio tunaenda kuinywa. Na tunapoinywa damu hii, the Bible says in the book of John chapter 6 That is a food indeed. It can take charge of your affliction. It's food indeed.